Daraja. Sakramenti ya daraja ndiyo sakramenti ambayo mwanamume Mkatoliki aliitwa na Mungu hupata mamlaka na neema ya kuendeleza ndani ya kanisa utume Kristo aliyowakabidhi mitume wake.
Kupata daraja kama skiza tune yako, tuma neno skiza likifuatwa na nambari 73810270 utume kwa 811.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Katika hii misa tunajiunga na Esther Kari Mbugua akiomba apate kazi ya kudumu maishani mwake. Mungu Mwenyezi amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga na Patrick na Nelly wakiomba kwa ajili ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu awajalie nia za moyo wao. Tunajiunga na Stephen Mbugua akiomba kwa ajili ya familia yake na nia yake kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga pia na Rosemary Njoki akiomba kwa ajili ya nia yake kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga na Peter Gishohi akiomba kwa ajili ya biashara yake. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na kumlinda. Tunajiunga na Joy Kagwaba akiomba kwa ajili ya familia yake na nia yake kibinafsi. Mwenyezi Mungu amjalie nia ya moyo wake. Tunajiunga na Edna Mokeira akiomba kwa ajili ya biashara yake. Mwenyezi Mungu azidi kumjaza baraka yake. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wafuatao kwenye misa hii: Lois Njoki Kariuki, Eric Omono Rapemo, Paul Danga, Lucy Wanjiku, Robert Were, Catherine Ondundo, Rebecca Bochere Orina, Charity Njogu na Consolata Nyaboke Omwenga. Pia tunaomba kwa ajili ya marehemu wafuatao kwenye misa hii: Francis Nyamwaro, Esther Kimani, Peter Mwangi, Mary Wanja, Beatrice Mbuli na Joseph Dr. Karanja. Raha ya milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Matia. Kwa hivyo tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu.
Nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa.
nimekosa mimi.
Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Of goodwill and peace to men. To men of goodwill and peace to men. To men of goodwill and peace to men. To men of goodwill.
Tuombe. Ee Mungu, ulimshirikisha Mtakatifu Matia katika urika wa mitume. Kwa maombezi yake utujalie ili tunapofurahia urithi wa mpendo wako, nasi tustahili kuhesabiwa miongoni mwa wateule wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hivyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu. Jumla ya majina ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipasa ndiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliyemkamata Yesu, kwa sababu ilikuwa amesababiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala isiwepo mtu mwenye kukaa humo. Tena usimamizi wake uitoe mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohane hata siku ile ilipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathiya, kisha aliyekuwa na jina la pili. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani aliyemchagua katika hawa wawili, ushike mahali katika hudumu hii ni utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura. Kura ikamwangukia Mathayo, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Hilo ndilo neno la Mungu.
Saburi ya kuitikizana. Amemketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Amemketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Amemketisha pamoja na wakuu, Watumishi wa Bwana, sifuni lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tangu leo na hata milele. Amemketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Toka mawio ya jua hata machweo, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Amemketisha pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Pamoja na wakuu, pamoja na wakuu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Simameni kwa shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya.
Bwana Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba na kukaa katika pendo lake.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu.
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba na kukaa katika pendo lake.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama.
Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifa. Si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Matia, mmoja wao mitume aliyechaguliwa baada ya kifo chake Yuda Iskariot. Tunasikia katika somo la kwanza kuchaguliwa kwake baada ya maombi. Mungu alimchagua kati ya wale ambao walikuwa majina yao yamewekwa hapo mbele na akahesabiwa katika mitume. Lakini kuna masharti kwanza Petro alikuwa amewapa. Lazima awe mtu ambaye alitembea nasi muda wowote ambao Kristo alikuwa hapa, ambaye alishuhudia miujiza yote, mafundisho yake ya Kristo, pia aliyeshuhudia ufufuko wake. Na katika somo la pili, ndiyo Injili, Kristo anatupa amri kuu, ndiye upendo. Katika maisha yetu hapa duniani, wengine tunasema tumekosa upendo, lakini si kwamba tumekosa upendo, lakini tumesahau kile tunachopaswa kupenda.
Somo la pili ndiyo Injili. Kristo anatupa amri kuu, ndiye upendo. Katika maisha yetu hapa duniani,
Tunasikia mara kwa mara watu wanapigana, watu wanauana, wengine unasikia ameenda kwa waganga ili aroge mwenzake akufe.
wengine tunasema tumekosa. Somo la pili ndiyo Injili. Lakini Kristo anatupa amri kuu, ndiye upendo.
Si kwamba tumekosa upendo, lakini tumesahau kile tunachopaswa kupenda.
Hata mtoto anaua baba yake.
Juu ya shamba.
Katika maisha yetu hapa duniani, watu wanapigana, watu wanauana.
Tunasikia mara kwa mara watu wanapigana, wanaumizana, wengine unasikia ameenda kwa waganga ndani ya familia, mwenzake tumekosa upendo, familia zimeanza kuvunjika juu ya kukosa upendo.
Wengine tunasema tumekosa. Somo la pili ndiyo Injili. Lakini Kristo
Lakini si ati hapa duniani hakuna upendo, lakini mwanadamu amesahau kile anachopaswa kupenda. Kristo anatuambia tukimpenda pia tutapendwa na Baba yake.
na tutaishi ndani yake, tukimpenda yeye Kristo na tukimpenda Mungu. Tutafuata amri zake na tutapendwa na Baba yake. Lakini hapa duniani, hata kama Kristo alituamuru tupendane, tumesahau kupendana. Baada ya kupendana kama binadamu, tunapenda mali, tunapenda vitu na tunatumia watu kupata hizo vitu. Tumeanza kutumia watu baada ya kuwapenda. Baada ya kupenda watu, kutumia vitu kuonyesha upendo kwa watu, tunatumia watu, tunapenda vitu. Unapata uko na mtu ambaye unaita rafiki yako, kumbe anaona tu vile unaweza msaidia kwa sababu uko na pesa. Ukifilisika anakusahau. Unajiuliza, kwani upendo ulikuwa wapi? Hakuwa anakupenda, alikuwa anapenda wallet yako, alikuwa anapenda pesa ambayo ilikuwa kwa mfuko wako. Ilipoisha kaenda tu hivyo. Mtu anakuonyesha anakupenda, lakini anajua pahali unafanya kazi, akileta application utamsaidia kupata nini? Kazi. Si atakuwa na upendo kwako, ako na upendo kwa hiyo kazi. Ukikosa kumsaidia, imeishia hapo. Na hiyo ndio shida kubwa ya binadamu. Ndio sababu nasikia hata ndani ya familia mke na mume wanapigana, wanakosana juu ya nini? Mke anagombana, mume yako niachia pesa. Hata wakati mwingine unapata wanafanya kazi na wanapata mshahara almost the same, lakini mume akikosa kazi familia inavunjika. Kwa nini? Ungekuwa na upendo, hata mshahara wa mke ungekuwa unaendeleza familia hadi mume apate nini? Kazi. Lakini hakukuwa na upendo, ilikuwa upendo kwa mali, sio upendo kwa watu. Unawezaje kuona, hata fikiria wewe mwenyewe, kijana ambaye anapenda babake anaweza mua juu ya shamba, anzie wapi? Na tumewasikia kesi mingi hivyo katika familia, watu wawili watatu wanapigana kwa sababu baba yao aliachia mwingine shamba kubwa kuliko huyu. Kwa nini? Hawakuwa wanapendana kama ndugu, kwa sababu wangekuwa ndugu hawangekuwa wanapigana, wangekaa chini wajadiliane. Lakini katika hii dunia tumependa vitu na tunatumia watu. Ndio sababu watu wazuri huwa wanateseka sana, kwa sababu wanafikiri watu wanawapenda na wanatumiwa vibaya. Lakini Kristo anatuambia kama tumempenda tutashika amri zake, na hapo ndio tutapendwa na Baba yetu waliye mbinguni. Huwa tunaomba kila wakati. Sijui wewe hapo katika familia yako mnaomba mara ngapi, lakini kuna wengine labda wanaomba mara tatu, mara tano, wengine labda mara moja. Lakini kuna vitu tunaombea katika maisha yetu. Tukienda katika misa kuna vitu tunaombea, na tumepewa siri ya kupata hizo vitu, kwa sababu Kristo anatuambia mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hivyo tusipozaa matunda, Baba atatujalia kitu kweli? Lazima katika maisha yetu ya Kikristo, tukitembea katika neno la Kristo, tuzae matunda yanayofanana na hiyo neno na hiyo imani ambayo tunayo kwa Kristo.
Haitoshi kusema wewe ni Mkristo, haitoshi kusema umebatizwa, haitoshi kwenda misa kila siku. Ni lazima tuzae matunda. Mtakatifu Matia alipochaguliwa alifanya kazi yote kama mitume wengine wote, hata akauawa juu ya Injili. Ndio sababu naona nimevaa red, kwa sababu alikuwa shahidi wa nini? Wa neno lake Kristo. Hakuhesabu kitu chochote cha maana, lakini alionyesha huo upendo ambao Kristo anasema mtu anaweza kubali aje kuuawa juu ya rafiki yake. Si kitu rahisi, lakini kama Wakristo lazima tukifuata nyayo zake Kristo, tukifuata mafundisho yake Kristo, twende tukazae matunda, twende tukaonyeshe hiyo Injili, hiyo neno lake Kristo katika maisha yetu, twende tukaonyeshe huo upendo wake Kristo kwetu, huo upendo ambao tunasema tunaye upendo kwake, tuonyeshe kwa wenzetu, tuonyeshe kwa dunia ambayo imekosa huo upendo, ili pia hao watu ambao hawamwamini Kristo ama hao wengine ambao upendo wao umefifia kidogo au umezembea, warudi kwa mfano wako, warudi kuonyesha huo upendo, pia waanze kuzaa matunda, matunda yatakayodumu. Bwana awe nanyi.
Nimenijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, nitafungua milango ya mbingu, asema Bwana, na kuwamwagia baraka tele, asema Bwana. Leteni sadaka kamili ghalani, leteni sadaka kamili ghalani, ili chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana Mungu wa majeshi. Ili chakula kiwemo katika nyumba yangu, asema Bwana Mungu wa majeshi.
Yangu na yenu kubariki kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, uvipokee vipaji vya kanisa lako tunavyotoa kwa heshima katika sikukuu ya Mtakatifu Matia, na kwa dhabihu hiyo utuimarishe kwa nguvu ya neema yako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunakuimbia kwa uchaji, tukipaza sauti na kusema:
Takatifu, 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 Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema: Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipo na waklero wote. Wakumbuke watumishi wako Francis Nyamwaro, Esther Kimani, Peter Mwangi, Mary Wanja, Beatrice Mbuli, Anne Wambugu na Joseph Dr. Karanja, uliyewaita kwako kutoka dunia hii, wajalie ili wale walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utumie sisi sote ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Matia na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu,
Sistahili uingie lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Yesu Mwokozi kashuka chini kwetu, tukampokee. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Maumbo haya ni mwili wake Yesu, twakiri sote. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristiya ni chakula, chakula cha uzima wa milele. Mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi.
Asante Baba.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi
Asante Baba.
kwa kutujalia siku hii ya leo.
Asante Baba.
Kwa kutujalia siku hii ya leo.
Asante Baba. Asante.
Mungu Mwenyezi,
Asante Baba.
kwa afya ya mwili pia na ya roho,
Asante Baba.
kwa afya ya mwili pia na ya roho.
Asante Baba. Asante, asante kwa baraka zako zote ulizotujalia siku hii ya leo. Asante, asante kwa baraka zako zote ulizotujalia siku hii ya leo.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi,
Asante Baba.
tunakushukuru Mungu Mwenyezi
Asante Baba.
kwa kutujalia sauti hizi nzuri,
Asante Baba.
kwa kutujalia sauti hizi nzuri.
Asante Baba. Asante, asante kwa baraka zako zote ulizotujalia siku hii ya leo. Asante, asante kwa baraka zako zote ulizotujalia siku hii ya leo.
Tuombe. Ee Bwana, usiache kamwe kuijaza familia yako baraka zako. Tunakuomba kwa maombezi yake Mtakatifu Matia, utujalie kupata urithi pamoja na watakatifu katika mwanga wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa yetu imekwisha. Endeni na amani. Aleluya, aleluya.
Tumshukuru Mungu. Haleluya, haleluya. Mama wa Rozari Takatifu Maria, salamu. Mama wa Rozari Takatifu Maria, salamu. Uliyewatokea watoto wa Fatima, Lucia Francis na Yasinta. Uliyewatokea watoto wa Fatima, Lucia Francis na Yasinta. Ulisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Mama wa Rozari Takatifu Maria, salamu. Mama wa Rozari Takatifu Maria, salamu. Uliyewatokea watoto wa Fatima, Lucia Francis na Yasinta. Uliyewatokea
Capuchin TV ni muhimu sana kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaint,